Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kama tulivyokwisha kutangaza kwamba tayari tumefungua channel yetu hii ya YouTube Online TV, na tutakuwa na vipindi mbalimbali katika kila wakati tunaopata fursa ya kurekodi. Tutakuwa na aya za Qur'ani zenye kutafsiriwa, tutakuwa na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa na kadhaya za fiqhi ya Kiislamu na sheria, tutakuwa na kadhaya vile vile za hikam mbalimbali katika adabul arabi, na ndani yake vile vile tutakuwa na mawaidha mbalimbali ya tarqiqi alqulub na kuwatoa watu katika hali kwenda katika hali nyingine. Lakini pia tutakuwa na kipindi maalum cha tarbiyatul islamia ambacho sana tunaangazia katika kuwalea watoto wetu. Lakini pia tutakuwa na qisas katika tarikh labda ya tabi'in, aimmatul a'lam, ashabu rasulillah, azwajul mu'minat ambao zawjatun nabii sallallahu alayhi wasallam. Vyote hivi inshallah tutakuwa navyo, na vile vile pia tutakuwa na vipindi vya live, khutba ya Ijumaa, tutakuwa pia na maswali na majibu, tutakuwa na ulama ambao watatujibia maswali yetu. Vyote hivi tutakuwa navyo na vitakuwa vinaruka live baadhi ya nyakati katika mitandao yetu yote ya Twitter na Instagram na Facebook na YouTube. Kwa hiyo inshallah tuwe pamoja katika kufuatilia hilo, na usisahau kusubscribe ili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi shurafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Katika adabu al-arabi tumesoma baadhi alqisas ambazo ndani yake zina hikam tarifa wa dharifa, na ulama hawakukasir katika mlango huu, waliazimia hasa akina Ibn al-Jauzi utakuta wametunga, kuna mambo mengi mazuri katika Alhamqa walmughaffalun aliyoyataja katika baadhi ya vitabu vyake. Al-Jahidh, jamaa mmoja alikuwa hodari sana katika lugha ya Kiarabu, na yeye pia vile vile anavyo vitabu vingi vilivyozungumzia mambo mengi ya adab na mabakhili mbalimbali. Ni vitu ambavyo turawihu alqulub, ukivitaja na kuvisimulia vinafanya watu wapate kusisimka nyoyo zao na kutulia na angalau kutabasamu na kufurahi, kubadilisha kidogo upepo. Sio kila wakati mtu yuko katika mazingira fulani. Rawihu alquluba sa'atan fasaa. Leo katika adab nitakwenda kuzungumza kisa miongoni mwa visa vya bakhili ambaye kwa maoni yangu huyo alivunja rekodi katika ubakhili wake, na alikuwa akisifika kwa sifa moja ya ubakhili. Simtaji jina, lakini ni maarufu sana katika albukhala, watu mabakhili waliokuwa nambari moja. Na kwa hakika ukikisikia kisa chake utakubaliana nami kwamba alivunja rekodi katika ubakhili wake. Bwana mmoja bedui alipita katika mitaa fulani fulani, akampata huyu bwana ameshaeka chakula chake, anaanza kula. Kile chakula kikamvutia yule bwana msafiri ambaye amepita pale. Sasa huyu bwana ambaye anakula chakula, ambaye ndo bakhili tunayemzungumza, akafahamu kwamba huyu bwana kisha taallaq nafsi yake na chakula changu, na mimi sitomruhusu kutia mkono hapa. Kuna watu ni wachungu sana, ni wakali sana juu ya chakula, ni waroho, roho zao ni ndogo kuhusu habari ya mlo. Ikishakuwa kuna kula tu tayari anaanza kuvimba, urafiki hakuna tena, macho yamebadilika rangi. Kuna bwana mmoja alinihadithia, anasema alialikwa bwana mmoja kwenye karamu ambayo hakualikwa kwa kweli, alijialika mwenyewe. Sasa wakati yupo pale, yupo bwana anaangalia waliokuwa hawakualikwa nani, akamuona, akaenda akampata, kishapeleka mkono kwenye sahani, akaukamata mkono wake tonge, akaanza kulikumta pale, kila kitu kiache pale pale. Alafu hakutosheka na hapo, mkono ule kile kilichobaki Kaanza kukirama, manake aondoke pale awe mtupu kabisa, hana chochote. Hii ni hali ya baadhi ya watu katika mlo. Naam. Sasa mtu kishakuja basi tena ndo kishatia mkono kishaanza kula. Hiyo ndo iliyomkuta huyu bwana. Alipopita pale akamwona mwenye kula ashaanza kuweka sahani anakula. Baada ya salamu ile akataka kumpa maneno ya kumfurahisha ili mradi na yeye amwite katika chakula kile wawe wanakula pamoja. Akamwambia, bwana, marartu bi ahli baitik, katika safari yangu huko nilikokuwa napita, nimepita katika kiambo cha nyumba ya watu wako, kwenu nimepita. Lengo lake bwana, umepita kwetu, basi karibu, ili apate kumpa mambo ya kwao kule. Unajua mtu akishatajiwa kwao inakuwa furaha inashamiri, hususan akiwa yuko mbali na kwao. Kwao mtu ni dawa. Marartu bi ahli baitik, nimepita nyumbani kwenu kule bwana, watu wa nyumbani kwako. Yule bwana akamwambia kadhalika kana tariquk, kama umepita kwetu, hii ilikuwa ndio njia yako unapita tu, maanake hakuna taklifu yoyote nilokupa mimi wala sijakutuma, mwenyewe umepita, ulikuwa njiani unapita. Sasa nini kikubwa zaidi? Haya, huku anapiga matonge, nimepita kwenu, kaambia ndio ilikuwa njia yako, nenda zako. Anasema zaujatuka hubla, nimemwona mkeo, mke wako ni mjamzito. Yule bwana akamwambia kadhalika taraktuha, huku anapiga matonge yake, ndivyo nilivyomwacha mke wangu, mimi nilimwacha akiwa mjamzito, maanake huna jipya ambalo umeniambia hapo, ni jambo ambalo mimi mwenyewe nalijua. Yule bwana akakazania naye, kila ninalomwambia halioni kwake yeye ni jambo jipya la kumfanya aniambie, unanipa habari nzuri, basi njoo tule pamoja baba. Kadhalika taraktuha, nimeondoka kwangu, nimemwacha mke wangu mjamzito. Kwa hiyo hakuna jipya hapo. Anapiga matonge yake. Yule akamwambia waladat, sio mjamzito tu, kama ulimwacha mjamzito keshajifungua, keshazaa mtoto tayari. Mwenye kupiga matonge ambaye kanat la budda laha an talid, anamwambia mjamzito, kwani huwa anakaa na mimba yake miaka 100, lazima anajifungua. Kama kajifungua pia hakuna jipya. La, hata hili pia halikumshtua kuniita kushirikiana naye katika mlo. Sasa huyu bwana wa kwanza yeye chakula anakitaka, na huyu mwenye chakula naye hataki kushirikiana na mtu katika mlo. Ndo katika mabakhili, mpaka wa kumuita mtu katika karamu au chakula anashindwa. Akamwambia tau amani, watoto ni wawili, si kazaliwa mmoja tu, kazaa watoto wawili mkeo. Yule bwana halikumshtua pia lile, akamwambia kadhalika kanat ummuha, kuzaa watoto wawili ni kawaida kwao, ukoo wao hao, hata mamake alishazaa watoto wawili kama yeye. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, karithi huyo kutoka kwa wazazi wake. Matonge anayopiga. Mata ahaduhuma, yule bwana kaongeza, sio hivyo tu, mmoja kafa katika watoto wako. Sasa je, hilo la kufa mtoto litamshtua au halimshtui? Watoto wawili, nasema mamake pia alizaa wawili, kafa mmoja. Anasema ma kanat liturdi athnaini, asingeweza mama yao kuwanyonyesha wote wawili, bora mmoja alivyokufa atapata nafasi ya kumnyonyesha mmoja tu peke yake. Matonge anapiga la haula. Hata kifo cha mtoto hakikumshtua bakhili. Akamwambia bora alivyokufa mmoja, mama yao asingeweza kuwanyonyesha wote wawili. Yule bwana akaona, akamuongeza wamata al-akhar, sio kufa huyo mtoto, na wa pili pia kafa. Akamwambia naam, huznan li akhihi, kafa kwa sababu ya huzuni ya ndugu yake. Kwa hiyo kafa kamfuata ndugu yake huyo. Sasa kuna nini hapo jipya? Achana na mimi, chakula changu hiki hukili, huonji, utii mkono hapa. Kafa kamfuata ndugu yake. Yule bwana akaona hila zote anazimaliza, kukaribishwa hakaribishwi, yote anayoyataja kwake yule si chochote si lolote. Mwisho akamwambia wamata ummuhuma, sasa mama yao pia kafa, make mkeo kafa. Yule bwana akamwambia ma kana liturabbi ithnaini, asingeweza mama yao kuwalea wote wawili. Kafa, amekufa Na ma kanat litabqa ba'dahuma, asingeweza kuishi baada ya watoto wake wote kufa, na yeye kafa kwa sababu ya uchungu na huzuni ya watoto wake, kawafuata huko huko. Mwisho yule bwana akamwambia, unaonekana inna ta'amaka hadha ladhidhun, chakula chako kinaonekana ni kitamu sana. Akamwambia naam, walidhalika akaltuhu wahdi, na ndio maana nakula peke yangu, hata wewe sikushirikishi. Pita zako, nenda zako. Hii ni kisa tarifa cha ahadul bukhala, watu katika mabakhili wakubwa waliosimuliwa katika Adabul Arabi, katika vitabu mbalimbali cha Al-Bukhala. Ukisoma adab kama hizi unapata kutaribika na kuenjoy baadhi ya mambo ya watu waliopita na kujua mambo. Kama wewe una bakhili nyumbani kwako, una bakhili mtaani kwako, una bakhili katika jamaa zako, una bakhili katika watu wako unaowajua, hebu kompea ubakhili wake na ubakhili wa huyu bwana. Ubakhili sio sifa nzuri kwa wanaume. Inawezekana ikawa nzuri kwa wanawake kwa baadhi ya nyakati na mambo mbalimbali, lakini kwetu sisi wanaume ni sifa mbaya, ni sifa tunapaswa kuiepuka. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa bakhili. Kana rasulullahi ajwada nnas wa kana ajwadu ma yakunu fi shahri Ramadan indama yatihi Jibril wa yudarrisuhu alquran, fala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kana ajwada min arrihi almursala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mkarimu wa watu, hakuwa bakhili. Na katika ubakhili na katika ukarimu aliokuwa nao Rasulullah ulikuwa ukizidi inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ukiingia, anakuja Jibril kumsomesha Qur'ani. Akitoka pale Rasulullah ajwadu ma yakun, anakuwa ni mtu mwepesi sana na mkarimu mno, min arrihi almursala, kuliko upepo wenye mvua. Upepo wenye mvua maanake unatawanya mvua huku na huku, kisha mvua ile inaleta mazao, matunda, mimea mbalimbali yenye nafaka na kheri mbalimbali zinakuja kwa njia ile. Kwa hiyo huu upepo sio mkarimu kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Judu wal karam ni katika sifa alizokuwa nazo Rasulullah, sio bukhli, sio ubakhili. Kwa hiyo tujitahidi tuepukane na sifa ya ubakhili, tuwe wakarimu, tusiwe kama huyu bwana aliyevunja rekodi katika ubakhili wake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kama tulivyokwisha kutangaza kwamba tayari tumefungua channel yetu hii ya YouTube Online TV, na tutakuwa na vipindi mbalimbali katika kila wakati tunaopata fursa ya kurekodi. Tutakuwa na aya za Qur'ani zenye kutafsiriwa, tutakuwa na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa na kadhaya za fiqhi ya Kiislamu na sheria, tutakuwa na kadhaya vile vile za hikam mbalimbali katika adabul arabi, na ndani yake vile vile tutakuwa na mawaidha mbalimbali ya tarqiqi alqulub na kuwatoa watu katika hali kwenda katika hali nyingine. Lakini pia tutakuwa na kipindi maalum cha tarbiyatul islamia ambacho sana tunaangazia katika kuwalea watoto wetu. Lakini pia tutakuwa na qisas katika tarikh labda ya tabi'in, aimmatul a'lam, ashabu rasulillah, azwajul mu'minat ambao zawjatun nabii sallallahu alayhi wasallam. Vyote hivi inshallah tutakuwa navyo, na vile vile pia tutakuwa na vipindi vya live, khutba ya Ijumaa, tutakuwa pia na maswali na majibu, tutakuwa na ulama ambao watatujibia maswali yetu. Vyote hivi tutakuwa navyo na vitakuwa vinaruka live baadhi ya nyakati katika mitandao yetu yote ya Twitter na Instagram na Facebook na YouTube. Kwa hiyo inshallah tuwe pamoja katika kufuatilia hilo, na usisahau kusubscribe ili